Uongozi wa Simba umeweka wazi kwamba njia pekee itakayowapeleka katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ni kushinda mechi zote za nyumbani, yaani kurejesha hali ya kujiamini zaidi. Ipo wazi kwamba baada ya kucheza mechi tatu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambazo ni dakika 270, Simba haikuweza kuambulia ushindi ndani ya uwanja. Ilipoteza mchezo wake uliopita dhidi ya Wydad Casablanca kwa bao 1-0. Iliambulia sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy ambayo ilitoka 0-0. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, hapa namzungumzia Ahmed Ally, alisema kwamba iko wazi, ni kazi kubwa kutafuta ushindi kimataifa, lakini inawezekana kufanikisha malengo yao. Kazi ni kubwa katika mechi ambazo tunacheza kwenye anga la kimataifa. Tunatambua haitakuwa rahisi, lakini ili tufanikishe malengo yetu ni lazima tuanze kushinda kwenye mechi zetu za nyumbani. Hatua ya robo fainali ni malengo yetu na wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mechi zetu zote. Tulianza kwa kupoteza point mchezo wa kwanza nyumbani, lakini tuna nafasi ya kupata point kwenye mechi zilizopo, aliweza kusema hivyo Ahmed Ally.